Maafisa wa polisi eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, wanachunguza mauaji ya mwanamke mwenye umri wa makamo anayedaiwa kufariki katika mazingira tatanishi hapo jana. Kulingana na majirani, mwanamume huyo kwa jina Kizito Muyembe mwenye umri wa miaka 48 alisikika chumbani mwake akitoa sauti zisizo za kawaida, hali iliyowafanya kuvunja mlango wake kubaini yaliyokuwa yakijiri. Wanasema walimkuta marehemu na majeraha ya panga kichwani na usoni na alifariki baadaye walipokuwa wakisubiri ambulensi kumpeleka hospitalini.
Tulipata mwenzetu amelala chini, amelala chali, kichwa kimefurika, damu inamiminika, kwa amejifungia kikoi kwa kichwa, damu imejaa kikoini mpaka mahali hapo pote damu tupu.
Kwa wamekata piga uso, wamekata panga ya hapa, wamemkata ingine hapa, na wakabeba kuja kufungua mlango na kumtupa hapa. Na yeye mwenyewe kwa maana alikuwa bado yuko nafahamu, aliweza kujifuruta wako nyumba akafungua mlango na akajifungia ndani. Sasa akaanza kujiosha kwa besheni, anajiosha kwa besheni, alizidiwa,